Yesu wangu nataka nikuone wewe, nataka nikuone wewe Bwana. Ni furaha iliyoje Bwana.
Nitamjua, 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 nikimuona uso kwa uso, nitamjua, nitamjua, nitamjua,
Alama zako Baba nitakuona.
nitamjua, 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 nikimwona uso kwa uso, nitamjua, nitamjua,
Sakarabashandaramasaya. Yakaseke ya makuria ntaramasaya.
nitamjua.
Yesu sakaramashanda. Oh, sakaramakuriandaramasaya. Robo sheke. Hebu mwambie Bwana, nataka nikuone siku ile ya mwisho kwa furaha. Riboseke ya makuria ntaramasia. Wacha alama zako za misumari zinitambulishe kwamba ni wewe nitakapokuona. Ninatamani nikuone kwa furaha. Furaha uliyosema nami kwamba ni furaha ya nafsini mwangu. Nitaiona raha hiyo siku hiyo Bwana, maana ni nafsi yangu ndio itasogea kuja kukuona wewe. Mwili wangu utakuwa umekwisha kuharibika, lakini nafsi yangu itabakia kudumu na kuishi milele. Nataka niione furaha hiyo Bwana ndani ya nafsi yangu nikikuona, wakati ambapo itakuwa ni pasipo machozi, bali itakuwa ni katika furaha. Yesu Mwokozi wangu, ambapo ni kwa misumari uliopigwa kwa ajili yangu, umeweka alama ya kudumu kwa ajili yangu mimi. Ninatamani nikuone siku hiyo Bwana. Ni matamanio yangu Bwana, ukanisaidie niweze kufika. Nisaidie, nisaidie Roho Mtakatifu, niweze kufika na kumwona Mwokozi wangu. Haya ndiyo matamanio yangu Bwana. Robo seke ramakuriandaramasaka. Wacha nikuabudu wewe ambaye Bwana nitakuja kukuabudu milele na milele. Wacha nikuinulie moyo wangu Bwana, maana moyo wangu utaishi na wewe milele na milele. Wacha nikupazie sauti yangu Bwana, maana sitakuwa na kazi nyingine mbinguni, kazi itakuwa ni kukusifu wewe. Wacha sauti yangu isikome, wacha sauti yangu isiache, wacha sauti yangu ipige kelele kwenye njia, ipige kelele usiku na mchana, ipige kelele asubuhi na jioni, ipige kelele za kukusifu wewe na kukuinua wewe, nikisema wewe ni Bwana, nikisema wewe ni Mwokozi, nikisema wewe ni Mfalme, nikisema wewe ni Mungu, nikisema wewe ni mkombozi wa ulimwengu, ambaye kupitia msamaha, kupitia upendo uliacha enzi na mamlaka, ukaja kunitafuta mimi niliyekuwa nimepotea. Na hukuacha Bwana, ukahakikisha umenishika katika mikono yako. Ninakusihi ukaendelea kunishika katika mikono yako, mikono ambayo itaendelea kunishikilia, mikono ambayo ni kwa mikono hiyo Bwana utanikaribisha nayo kwako. Natamani Bwana, wacha nikusifu wewe. Moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, na ukamsifu Bwana. Moyo wangu, moyo wangu. Sakaramashanda oriandaramasia yomaseke ramashanda riontoroboseke yamakuriantaramasaya. Mwokozi wa ulimwengu, Mwokozi wa ulimwengu, wewe ni Bwana wangu, wewe ni Mungu wangu. Wacha heshima zikurudie wewe, wacha adhamu utukufu, Na heshima vibaki kwako wewe, maana ndiwe unayestahili, wewe uliyetukuka milele na milele yote. Heshima ni zako wewe Bwana, uinuliwe peke yako Mfalme. Utukuzwe Mungu unayeishi, utukuzwe Mungu unayeishi. Heshima Baba ni za kwako wewe. Tunashuka mbele zako wewe na ukainuliwe wewe peke yako. Tunaanguka mbele zako wewe, ukasimame wewe peke yako, ili unaposimama adui zetu wakatawanyike. Neema yako ikatoshe tunaposimama mbele zako Baba. Tunakushukuru, sante kwa neema ya ajabu ambaye Bwana umetujalia. Wacha neema yako itoshe kwetu tena sasa tunapokaa tena magotini pako, miguuni pako Bwana, kwa ajili ya kula tena kutoka kwako. Asubuhi umetulisha, mchana huna tena ukatupe yale yatakayotusaidia Bwana, hata tuweze kufika katika hatima hii tunaishangilia na kuitamani. Tunaomba Bwana ukatujalie neema hii. Wacha utukufu wako Baba ukasimame kwa ajili yetu kuweza kutufikisha Mfalme. Hatuwezi, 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 hatuwezi. Ni wewe ukatuwezesha. Tuko mahali hapa kwa ajili hiyo na kwa ajili yako. Tujalie hii neema sasa. Tunakushukuru kwa kweli mwema. Wacha utukufu ubaki na wewe, na sisi Baba tukakae mbele zako kwa ajili ya kujifunza, na Roho Mtakatifu katusaidie pia katika kuyatendea kazi. Ni katika jina lako Kristo Yesu nimeyaweka yote haya mikononi mwako Baba, yakawe yetu katika utendaji kwa utukufu wako Baba. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru, na wote tuseme amen. Amen. Haleluya. Utukufu ni wako Bwana, heshima ni zako wewe, unastahili, na jina lako liendelee kutukuzwa milele na milele. Neema yako iendelee kuwa pamoja nasi hata sasa pia tunapokaa tena kusikia kutoka mezani pako. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa neema yake ya pekee aliyotujalia tena mchana huu tupo katika hema yake ili aweze kusema nasi. Mtumishi wa Mungu Gilbert, karibu sana sana sana. Nimefurahi kuwaona, karibuni sana. Amen. Basi tunaendelea na somo letu la ninamsikiliza nani, ama nimemsikia nani, ama ninamsikia nani, ama nishamsikia nani nani. Asubuhi kuna vipengele ambavyo tumeviangalia tukaweza kuona na tukagundua vitu fulani fulani ambavyo vingine vimekuwa bado vinaendelea kututesa katika maisha yetu, na vingine tunapata ufahamu kwa kuweza kujua namna gani ya kuweza kuishi katika neema yake ambayo Bwana ametujalia ya wokovu. Asubuhi nimeweka utangulizi, lakini sasa tunakwenda kuingia, na Mungu anisaidie tu niweze kuweka vizuri ili niabane yote alafu tuweze kumaliza. Tumeangalia namna gani ambavyo ule utendaji wa Mungu unavyoenda kimkondo. Kwa maana yake Mungu hafanyi kazi kiholela. Mungu anafanya kazi kimkakati, na ni mikakati ambayo alishaiweka tangu mwanzo. Wanadamu tunakosea sana tunapomfikiria kwamba Mungu anaweza akaendeshwa na mazingira, anaweza akaendeshwa na hali, ama anaweza akaendeshwa na jinsi ninavyojihisi na kujisikia mimi. Ukweli ni kwamba Mungu alishaweka mambo, yani kazi zake, mpangilio wake tangu mwanzo, na ndiyo maana akautangazia mwisho tangu mwanzo. Ufahamu wangu mimi wa kibinadamu ndio unaotakiwa kubadilika ili niweze kumuelewa Nimjue ili niweze kumwelewa. Tumeona katika ile Mathayo sura ya 11, tukaona namna gani ambavyo Yesu Kristo alimjua baba yake alipokuwa hapa duniani na alisema nini, na yeye yuko tayari kufanya nini kwetu sisi ambao tuko hapa ambao tumeokolewa, kwa maana kanisa. Kwa hiyo kile anachotaka yeye kukifanya kwetu kinatupasa sisi kuwa kama alivyokuwa yeye, hata ndipo ikawa kwake hivyo ilivyokuwa, hata na kwetu ndipo aweze kuwa hivyo pamoja na sisi. Kristo Yesu anayo mambo mengi ya kujifunua kwayo kwetu sisi, lakini tumekuja kugundua ya kwamba kuna namna ambavyo anashindwa kujifunua, na anaposhindwa kujifunua, kanisa tunabakia tukitembea gizani. Ndipo hapo mawazo ya kibinadamu yanaanza kututawala, na hapo panapatikana mlango wa adui kupenyeza mambo yake. Kwa hiyo akishapata mlango akaanza kupenyeza, ndipo pale mahali ninaanza kuingia kwenye mkondo usio sahihi na kuanza kukutana na maharibifu ama mambo maharibifu, mambo yaliyoharibika. Naanza kuona vitu ama mambo fulani fulani yasiyofaa na yasiyostahili yakianza kuonekana katika maisha yangu. Tumeongea tukasema ya kwamba zile zana anazoziachilia ndani yangu, kwamba anaposema mimi nikamsikia na nikatakiwa kufanya alichosema, yeye mwenyewe ana viwekezo vyake anavyoviwekeza ndani yangu vya kuniwezesha mimi kukamilisha kile alichotaka ama alichosema. Sasa na tukaangalia jinsi ambavyo alifanya hivyo kwa Musa na akampa watu. Musa anatoka mlimani akiwa haelewi, yeye anajua tu kwamba anatakiwa kwenda kufanya hivi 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 hivi, lakini nafanya na nani? Nafanya kwa jinsi gani? Bila kujua, anafika chini, ana watu wamekusanya vitu, vitu vimepatikana vyote. Mungu anamwambia nimeshaweka hazina yangu ndani ya mtu fulani, mtu fulani, na hawa watakuwa wasaidizi. Yaani ratiba yote anayo Mungu. So sisi kama wanadamu tunapofika mahali pa kuanza kujichosha sisi kwa mambo yake yeye, kuna mahali tumeiacha njia. Mimi sijasema tukakae tu chini alafu yeye atafanya. Nasema tupokee ufahamu wa kuweza kutambua, kwa sababu wakati mwingi anapoachilia hata hizo zana zake zinatupita ama vinakuta tumefunga mlango. Kwa hiyo nashindwa kupokea. Wakati mwingine nitafunga mlango kupitia mawazo yangu, wakati mwingine nitafunga mlango kwa sababu ya mahangaiko yangu, wakati mwingine nitafunga mlango kwa sababu ya hili na lile ambazo ni vitu ambavyo vimenizonga. Kwa hiyo mlango ule unapofungika, basi zile zana zinashindwa, na zinaposhindwa, hata kama mimi ameniita ni mtumishi wa Mungu, siwezi kutekeleza wajibu niliokusudiwa kutekeleza. Na hii ndio taabu ambayo shida tulionayo, na matokeo yake tunakuja kufika mahali tunajikuta kwamba kwenye utumishi wetu tunayumba. Na pia sio kuyumba tu, kwenye utumishi wetu bado tumebaki na maswali. Yesu alipokuwa hapa duniani akifanya kazi hakuwa na maswali. Wachana na Yesu utasema alikuwa ni Mungu. Mitume, tunao mitume ambao walikuwa ni wanadamu, hawakuwa na maswali. Maswali ambayo tunakuwa nayo, tunarudi kumwona Musa kushindwa kwake kukamilisha kazi kulitokana na maswali. Maswali ambayo tangu mwanzo alikuwa anayauliza. Kwa hiyo Musa udhaifu wake ulianza mwanzo wakati anaanza, na udhaifu huo ukamshinda kufika mahali alikokusudiwa kufika. Ni kweli alifanya, ni kweli ninatumika, ni kweli nitatumika, lakini swali na jibu linatakiwa, nitakamilisha? Maanake swali liko hapo. Kutumika sio issue, kufanya sio issue, kukamilisha kazi. Na kukamilisha kazi sio ile tunasema kwamba mtu amekufa, mnasema jamani, jemedari ameitwa, amemaliza kazi. Hayo ni maneno yetu, lakini aliyeniita, aliyenituma, aliyeniagiza, niliyemsikia, yeye anasema nini juu yangu? Nimemaliza kazi ama nimekata? Kwa hiyo kazi iko hapo, na ili basi hapo pasiwe na kazi, nitengeneze mwanzo wangu wa utumishi wangu vizuri.
Nikiutengeneza mwanzo wangu wa utumishi wangu vizuri, nitakuwa na mwendo wenye nguvu, kwa sababu ule mwanzo unaachilia, unafungua mlango wa zana, na zana zitaniwezesha mimi kuenda kutenda kwa kiwango chake yeye kama alivyokusudia. Kwa hiyo nisijione nafanya kitu ama nafanya kazi ya Mungu nikafikiri kwamba nafanya kazi. Hapana, mimi ni mhanga wa hicho kwa miaka sio chini ya 20 nikifanya kazi ya Mungu nikijua nafanya, lakini miujiza ilitendeka, watu walipona, watu waliokoka, watu walifunguliwa, lakini nilikuwa sifanyi na nilikuwa siko kwenye kile kiwango alichokuwa amekusudia Mungu. Kwa sababu gani ndio nasema kukamilisha ndio inakuwa issue? Maana siku na saa nisiyoidhani nilijikuta nimekwama kwenye utumishi. Ni mara ngapi tunajikuta tumekwama? Mtu unaenda alafu unafika mahali unakuwa huelewi, unarudi tena. Ndio hayo maswali ninayosema. Unarudi tena kwenye maombi, unaenda kuanza kumuuliza Mungu tena. Mwingine anasema kabisa sina uhakika kama Mungu ndo ameniita katika hili. Unaingia kwenye maombi kwenda kumuuliza. Miaka 5, miaka 10 mtu yuko kwenye utumishi bado ana maswali. Kama miaka 5, miaka 10 niko kwenye utumishi na bado nina maswali. Nitafanya lini hiyo kazi sasa ambayo mpaka sasa hiyo mimi sijui? Maana ya kuwa na maswali ni kwa sababu sina majibu. Na kama majibu ni ule utumishi nilioitiwa, ina maana bado siujui. Sasa mimi napoteza muda wa nini? Niliwapanga ushuhuda darasani, nafikiri nikawaambia habari ya yule mtumishi ambaye alipogundua hivyo alifunga kanisa, akaenda kakaa miaka sio miaka 7, ni mimi ndio nilikaa. Mimi sijui alikaa miaka mingapi. Lakini aliacha akaenda yeye alikuwa ni pilot, akarudi kwenda kuajiriwa. Akarudi kwenda kuajiriwa. Kuna wakati mwingine tunapita katika mambo magumu, alafu tunasema kwamba ni mapito ya utumishi, kumbe sio mapito ya utumishi, ni ujinga wa kutokufahamu. Akarudi akaenda akatafuta kazi akafanya. Na sasa hivi amefunga kanisa lenye watu maelfu. Wachana na sisi tunakimbizana na watu wawili huku. Maelfu. Lakini siku alipogundua ya kwamba kumbe haya ndo hapana. Na aligundua, niliwaambia wale wa darasani nikasema kwamba aligundua alipochukuliwa na Bwana akapelekwa mbinguni, akakaa na akaonyeshwa alivyo, akasema alitamani ardhi ipasuke, akaambiwa hakuna ardhi ya kupasuka. Sijakuonyesha ili uumie moyo, nimekuonyesha ili urudi uende ukafanye kile nilichokutuma. Amemaliza miaka, amekuwa na makanisa, kanisa kubwa na makanisa, jina kubwa, kumbe hamna kitu. Ninakurudisha uende ukafanye nilichokutuma kufanya. Aliporudi, mbona alifunga kanisa? Hakuangalia sura ya watu. Alifunga. Wachana sisi, mtu akikosa kanisani siku moja unafukuzana naye utafikiri kwamba ni dhahabu unafukuzana naye. Sijasema watu wasifuatiliwe, ninazungumzia mimi kama mtumishi, ninafahamu nini katika utumishi wangu ili niweze kukaa na kufanya kwa usahihi, nisifanye kwa hasara. Paulo akasema mimi sitaki kuwahubiria watu alafu mwisho nikawa wa kukataliwa. Sitaki kupiga ngumi hewa. Yule baba akafunga kanisa, akakaa, akatafuta kanisa dogo kama haya ya kwetu haya, akakaa nakaa kule mahali nilifukuza watu wasikae kule nyuma, kakao hataki kusikia kitu chochote, hataki kusikia kitu kama kutumika, hata kuwa asha, yani wahudumu, hakutaka. Sema nikae mpaka miaka yake ilipokamilika, na aliporudi kufanya kazi akiwa anatafuta dira ambaye siku zote alifikiri ameshaipata, kumbe alikuwa hajaikamata. Alivyoipata dira, mwelekeo wa utumishi wake ulibadilika. Alifanya kazi ya Mungu kwa sura nyingine na hakumfungia. Kwanza hapo ndo paliniacha hoi, hakumfungia mtu. Yule alifanya kazi kwa staili fulani, alikuwa akifika Disemba anafunga kanisa, anaenda holiday. Alikuja kugundua kumbe hakuna pressure kwenye kazi ya Mungu. Pressure ilikuwa ni ya kwake yeye. Kwa Mungu hakuna pressure. Kwa Mungu kuna kusudi la kutumikiwa. Sasa unapolitumikia lile kusudi, sasa hauwezi kuwa na pressure. Pressure tunayo kwa sababu hatulitumikii kusudi la Mungu. Kwa hiyo kila mtu anajaribu kufanya hivyo, kila mtu anajaribu hivyo, na ndio alikuwa nayo yeye mwenyewe. Unang'ang'ana, unafikiri kwamba huyu ataweza kufanya, bila huyu ile haiwezekani. Sasa kwa nini ameondoka? Unaenda kuomba, kwanza kutishia watu kwamba ukiondoka utakufa.
Usiposali hapa uende mbinguni. Si mnajua kuna watu wanasema hivi. Mimi nilishasali kwenye kanisa moja wapo la namna hii. Hizo zote ni maneno ya kibinadamu. Ni maneno tu ya kibinadamu. Akamaliza, akakaa akifanya kazi ya Mungu. Anafanya kazi ya Mungu kwa utulivu na sio ile pressure aliyokuwa nayo. Kwa sababu sasa amemjua yeye yule na amempendeza yeye yule, na yule sasa amependa kumfunulia. Kwa hiyo amemfunulia siri ambayo alikuwa haijui, na katika hiyo ndio anatembea sasa. Ndio akawa anaenda hivi. Kwa hiyo ni nani ninayemsikiliza? Ninaweza nikajikuta kile ninachosema siku zote, mimi huwezi kunikimbiza. Kwanza nijue wewe unakimbilia wapi. Mimi siwezi kuona unakimbia alafu mimi nakimbia. Wewe. Alafu mimi nakimbia, mimi nakimbia, unaona wewe unakimbia, unakimbia. Ndio kazi tunafanya hivi. Wewe unaona mtu na kanisa lake anafanya vitu vyake na wewe unaenda kuiga. Sasa wewe unajua anakimbilia wapi? Mwisho unaanza kupata stress, unapata makorokoro mengi. Yaani Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nasema siku zote anayekimbia namwambia wewe pita nenda, wewe niache hapa hapa, mimi bado nina safari zangu na yule ninayekwenda naye. Kwa hiyo hatua zake ndio nitakwenda nazo. Nyinyi mlio na haraka piteni nendeni zenu. Kwa sababu nyinyi ndio mnajua mnaenda wapi. Mimi sijui mnaenda wapi, lakini mimi najua naenda wapi. Nimelijua hili baada ya kuyafanya makosa haya ambayo nayafundisha leo kwa miaka mingi. Na ndio nikarudishwa na mimi nyuma, nikakalishwa chini miaka 7 isiyoelezeka, miaka 7 iliyobeba maumivu na miezi 7 iliyofungiwa ndani, ili niweze kuelewa hichi ninachosema. Unamsikiliza nani? Ni kama vile alikuwa ananishika hivi, kwa sababu alianza na wewe Lena, wapi uliacha? Na ikumbuka hiyo asubuhi ile anaanza tu, anaanza na mimi na Sauli. Ndio ananiambia wewe leo uliachana na mimi hapa. Kwa sababu hakuna kitu ambacho angeweza kufanya kabla ya kunijulisha wapi tuliacha. Sasa wewe unapoona watu wanakimbia, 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 alafu wewe ukaachana na yeye ukaanza kukimbizana, alafu hujui watu wanaenda wapi, alafu unataka Mungu akonektie huko juu kwa juu muendelee na safari. Hafanyi hizo biashara. Hafanyi hizo biashara. Lazima nitarudi pale mahali ambapo niliondoka kwa spidi bila kujua naenda wapi. Narudi hapo. Mimi nilikimbia spidi, kifungwa makanisa huku, fungwa makanisa huku. Mbona niliyafunga bila kuelewa? Ziko hasara ambazo tunajipatia sisi wenyewe kwa sababu ya kuto kumsikiliza, hata tuweze kujua, hata ndipo tumpendeze, hata ndipo sasa tuweze kupata ile furaha ya kwenye nafsi katika utumishi wangu na katika mwendo wangu na katika pia maisha yetu ya wokovu, ambapo katika maisha hayo ya wokovu ndiyo yanapobeba maisha yangu ya utumishi. Kama kwenye maisha yangu ya wokovu pia mimi nakimbizana na maisha, kwa maana kuna mahali pamekaa vibaya kwenye maisha yangu, still kwenye utumishi wangu kutakaa vibaya. Haiwezekani pakakaa vizuri, kwa sababu chanzo cha utumishi wangu ni wokovu wangu, na wokovu ndio umebeba utumishi wangu. Na kama kwenye wokovu siwezi kukaa vizuri, huo ni uongo ninaofanya kwenye utumishi wangu. Hakuna kitu ambacho kitakachokuwa kinahesabika. Nilishasema na nikasema, na wale wa kanisani niliwaambia nikasema ya kwamba hatuingii mbinguni kwa sababu tumemtumikia Mungu. Kanuni za kuingia mbinguni ni zingine na kanuni za kuipokea taji ni zingine. Sasa taji, kama mimi sijasimama kwenye kanuni za kuniingiza mbinguni, taji hiyo sitaipata, nitaisikia kwenye bomba, sitaivaa. Ndio wale anayesema kwamba watakuja, atasema tulitoa pepo kwa jina lako, sisi tulifanyaje kwa jina lako, atasema siwajui. Kwa nini hatujui? Kwa sababu kuna kanuni ambazo nilitakiwa nizifuate ili ndio yeye aweze kunijua. Jamani, si tumesoma pale, ngoja nisome hiyo alafu nihame hapa. Ni tuende Mathayo 11. Si tumesema hapa kuna kujuana kwanza, kuna kutambuana kwanza, kuna kuelewana kwanza. Hatuinuki tu kwenda kumtumikia Mungu. Mimi namtumikia Mungu, namtumikia Mungu, ameniita mimi sawa.
Kuna kanuni lazima uifahamu. Kwa hiyo kuna miiko ya kuishi kwenye utumishi. Hiyo nitaita miiko kwa lugha yetu ya kibinadamu. Na Yesu aliona hiyo. Narudi pale pale mahali tulisoma mstari ule wa 27 sura ya 11. Akasema nimekabidhiwa vyote na Baba yangu. Hakabidhi zana nusu, anakabidhi zote. Na ili zana ziweze kukaa ndani yangu zinabebwa. Na zinabebwa na nani? Na yule Roho anayekaa ndani yangu. Ndio huyo ni Roho Mtakatifu. Ndio maana alipomwambia Musa alimwambia nimeweka roho yangu ndani ya Bezaleli. Itakayofanya nini? Itakuwa na nini? Hekima. Kwa manake huyo roho aliyekaa ndani ya Bezaleli amebeba hekima, alafu amebeba na ujuzi. Na ujuzi ni mchanganyiko wa vitu ambavyo vimekuja kuonyesha ujuzi fulani ambao Bezaleli akawa yuko nao kwa ajili ya kufanya ile kazi. Sasa kuna kitu ambacho anapoachilia haachilii nusu. Huyo sio Mungu, anaachilia vyote. Zile zana ambazo zinahitajika. Ukiangalia kwa jinsi ambavyo alivyokuwa anasema na Musa, alianza na Musa kumwambia kwamba kwanza waambie watu watoe vile vitu vinavyohitajika kwa ajili ya ujenzi. Na wale watu wakatoa, wakaenda porini, wakakata miti, wakafanya nini nini, vyote vile ambavyo waliweza kufanya. Wenye kushona wakashona, wenye kufuma wakafuma, kila kitu kafanyika. Walipomaliza ndipo Mungu akaanza kusema sasa, anasemea kile ambacho tayari kimeshaletwa kipo. Sasa Mungu anapoanza kusema habari za utumishi wangu na mwendo wangu, anasemea habari ama anasemea juu ya kitu ambacho kipo tayari, na kipo kwa sababu kuna kilichokibeba. Sasa katika maisha yangu ya wokovu nimesema ndio yanatangulia, yani wokovu ndio umebeba utumishi wangu. Na hapa Yesu anazungumzia habari ya kwamba amekabidhiwa vitu vyote. Alikabidhiwa kwa sababu alikuwa na kusudi amebeba. Kama hakuwa na kusudi hakuna kusudi alibeba, asingekuwa amekabidhiwa vyote. Alikabidhiwa kwa sababu kuna kazi anatakiwa kwenda kufanya. Tuko hapa na watendakazi, sisi tunachimba barabara, alafu vifaa vimekaa store. Wale watu wanaokwenda, wanaotakiwa kwenda kule hawawezi kupewa zile zana mpaka maagizo yawe tayari yametoka. Maagizo yanayotoka ni ya nini wanaenda kufanya, ili zana zitolewe za kile wanachoenda kufanya. Kama hawa wanaenda kufagia, zitatoka mifagio. Kama hawa wanaenda kuchimba, zitatoka masururu na makorokoro mengine. Na kama hao wanaenda kujenga, vitatoka, kuna zile za nini zungushia kokoto zile mashini, kuna nini, yani kila zana hutoka kwa lile kusudi ama ile kazi inayokwenda kufanyika. Sasa hapa alikabidhiwa hizo zana zote, alipewa kila kitu ulimwenguni. Maana yake kila kitu kilichokuwa kinatakiwa kufanyika na Yesu ili aweze kumkomboa mwanadamu kilikuwa hapa, kifanyikie hapa. Na mimi chochote kile ambacho kule alisikia, ambayo tulisema mwanzo, kule alisikia nini? Alielekezwa, alifundishwa. Tuliangalia kwenye ile Yohana sura ya 8, alifundishwa nini cha kuja kufanya kutokana na hayo, alafu akaona. Yesu Kristo aliona uhalisia wa kile anachokuja kukikamilisha hapa kabla hajaja kuja kuanza. Alikiona kama jinsi Musa aliona kile anachotakiwa kujenga kukikamilisha kabla hajaanza kujenga. Kwa hiyo wakati vile vitu vinatolewa na nini na kila kitu, Musa anaambiwa, ndipo sasa zana zile uwezo.